Hapati hamu au la tendo la hisia. Kwanza hiyo ni sio normal.
Yeah. Okay.
Ijulikane hivyo.
Mm.
Yaani mwanamke yeyote ambaye hawazi au hafikirii au unapofika kwenye tendo anakuwa hana hamu nalo, basi this is not kawaida kabisa.
Mm. Yeah. Mm. Sio kawaida. Aha.
Na sababu ya kwanza ni kutokana na mawazo.
Mm.
Tunarudi kule kule kama mwanamume.
Okay. Mm.
Mwanamke na mawazo itaambatana na hormone, sawa?
Yeah. Okay.
Mwanamke ameumbwa mwili wake kwa hormone kuanzia, yani hata akili yake sometime inachakata kama hormone zake ziko sawa.
Mm. Okay.
Yeah.
Mhm.
Maziwa ile ya ndio maana tukifika kwenye ile tuna primary stage na secondary stage.
Mm.
Secondary stage ndo au secondary changes ndo zile ambazo mwanamke huanza pale anapobalehe.
Okay.
Sijui sauti laini, sijui maziwa kukua, shape kuongezeka, yani hivyo mwili kukaa sawa, kujibodi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa kama zile hormone zitakuwa zichakati vizuri, ndio unakuta hata msichana mdogo tu ambaye hajaanza maisha yoyote, lakini unakuta hedhi zake haziendi sawa sawa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo huyu mtu unabidi kwamba unabidi yani wanaume sasa mtusaidie wanawake zile.
Mhm. Mm. Tunawasaidiaje?
Yes, unatusaidia kwa kwenda kwa daktari, lakini pia kupata muda mzuri wa kuongea.
Mm.
Wajua mwanamke naye ni chombo ambacho sio tu cha starehe, lakini pia ni mwanamke ambaye unatakiwa ukae naye chini, mjenge maisha, kumuonyesha kwamba mimi nipo kwa ajili yako.
Mm. Okay.